Karibu katika Nguvu ya Maono Media, na kama ni mgeni katika chaneli hii, naomba bonyeza kitufe chekundu, yani subscribe. Itatokea alama ya kengele, ibonyeze na utakuwa wa kwanza kupata mafundisho kutoka kwa mtumishi wa Mungu Raphael_Alex_Salimenya, na Mungu wa mbinguni akubariki.
Mambo ya kutambua pale unapoanza kuishi kwenye wito wako. Mambo ya kutambua pale unapoanza kuishi kwenye wito wako au kwenye maono yako. Jambo la kwanza ambalo unatakiwa ulifahamu, sio watu wote watakuelewa, sio watu wote watakuelewa. Kuna watu watakuchukia na kuna watu watakipinga kile kitu ulichonacho. Kwa hiyo sio watu wote, watu wengi sana wanadhani wanapoanza kuishi kwenye ndoto zao wanadhani kana kwamba watakubalika na watu wote. Hapana, kuna watu watakuchukia, kuna watu watakipinga kile kitu ambacho kipo ndani mwako. Kwa hiyo sio kila mtu atakubali maono yako, sio kila mtu anaweza akayasapoti maono yako. Hapana, kuna watu watakupinga. Sio kila mtu anaweza akaisapoti huduma yako. Sio kila mtu anaweza kuyasapoti mafunuo ambayo ulionayo. Kuna watu ambao watayapinga mafunuo ulionayo, kuna watu ambao wataipinga huduma iliyoko ndani mwako. Watu wengi sana wamejikuta wakiacha huduma zao kwa sababu pindi walipoanza kupingwa na watu fulani, pindi walipoona bwana watu wanawachukia, wakashangaa, unashangaa mtu anaamua kuiacha huduma yake. Kwa hiyo pale unapoanza tu kuishi kwenye wito wako au kwenye huduma yako, tambua kuna watu watakupinga, tambua kuna watu ambao hawatasapoti maono yako, kuna watu watakuona kana kwamba umepotea. Kwa hiyo hata ukisoma kwenye Biblia, Yesu Kristo mwenyewe alipoanza kuishi kwenye wito wake, kuna watu ambao walimwambia, walimzushia vitu vya ajabu, walimuita majina ya ajabu. Hata wewe ndugu mtazamaji, popote pale unapoendelea kutufuatilia, sio kila mtu atayakubali maono yako, sio kila mtu atayasapoti maono yako. Ukisoma katika kitabu cha Mathayo 12 mstari wa 22 imeandikwa, wakati ule akaletewa mtu mwenye pepo. Tunataka tuangalie habari za Yesu. Mathayo 12 mstari wa 22. Wakati ule akaletewa mtu mwenye pepo kipofu, naye ni bubu, akamponya, hata yule bubu akanena na kuona. Makutano wote wakashangaa wakasema, huyu siye mwana wa Daudi? Lakini Mafarisayo waliposikia walisema, huyu hatoi pepo ila kwa Beelzebul mkuu wa pepo. Umeona sasa Yesu Kristo, tunaona Yesu Kristo ana mission ndani mwake. Mungu kaweka maono, kaweka huduma ndani mwake, kuna kusudi ambalo lipo ndani mwake, lakini alipoanza kuliishi lile kusudi, unaanza kuona hapa wanaanza kumzushia majina ya ajabu. Kwa hiyo hata wewe unapoamua kuishi kwenye maono yako, kuna watu watakuzushia majina ya ajabu, kuna watu watakuita umepotea, kuna watu watakuita wewe sijui ni mchawi, kuna majina mengi ya ajabu watakuzushia, lakini wewe unatakiwa usikate tamaa, endelea kuyashika maono yako na kuyaishi maono yako katika jina la Yesu Kristo. Ukisoma Biblia, Yesu Kristo mwenyewe aliwahi kuambiwa ana wazimu. Kuna watu walimwambia ana wazimu kipindi ameanza kufanya kazi, ameanza kuishi maono ambayo Mungu kamtuma kuifanya ile kazi ambayo amekuja duniani kwa ile mission, lakini kuna watu walianza kumwambia ana wazimu. Ukisoma katika kitabu cha Yohana 10 mstari wa 20, neno la Mungu lasema, wengi wao wakasema, ana pepo huyu, tena ana wazimu, mbona mnamsikiliza? Unaona sasa, tunaona Yesu Kristo alipoamua kuishi kwenye maono yake, alipoamua kuishi kwenye ile huduma ambayo Mungu kamuitia sasa kuifanya, tunaanza kuona kuna watu wakaanza kumwambia ana wazimu. Hata wewe unapoanza huduma ambayo Mungu kaiweka ndani mwako, kuna watu watakuzushia mambo mengi, kuna watu watakwambia kana kwamba huyu mtu amechanganyikiwa, kuna watu watakwambia bwana huyu mtu tayari amesharukwa na akili. Kwa hiyo sio kila mtu atayasapoti maono yako. Kwa hiyo tambua, sio kila mtu atayasapoti maono yako. Kuna watu watawatungishia, watakuita majina ya ajabu, kuna watu watakuita, watatunga majina ya ajabu, watakuita kwa namna mbalimbali, lakini wewe usiache maono yako, usiache maono ambayo Mungu kaweka ndani mwako, unatakiwa yaishi katika jina la Yesu Kristo. Jambo lingine, maisha yako ya kusimamia kweli yote ya neno la Mungu, sio watu wote watakupenda. Yaani maisha ya kusimamia kweli, unapoisimamia kweli ya neno la Mungu, unaposimamia kweli ya neno la Mungu, sio watu wote watakupenda. Na siku zote usipindishe kweli ya neno la Mungu kwa kuogopa cheo cha mtu. Usikubali kusapoti uovu, bali ukemee pasipo kuangalia cheo cha mtu wala position aliyo nayo. Watu wengi wanaogopa, yani wanajikuta wakiacha kweli ya Mungu kwa sababu akiangalia position ya mtu fulani anaogopa kumwambia kweli, anaogopa kusema, anajua nikisema huyu ni kiongozi fulani bwana atanichukulia hatua mbaya, mimi naogopa kusema na mheshimu. Siku zote unapoisimamia kweli, sio watu wote watakupenda. Ile kweli unayosema, kuna watu kwa kupitia kusema kwako kweli, unapoisimamia kweli ya neno la Mungu, Kuna watu watakuchukia kabisa na wengine wanaweza kutafuta kabisa hata kukuangamiza. So kila mtu unapoanza kusema kweli, watu wanadhani unaposema kweli sio kila mtu atakupenda eti kwa sababu unasimamia kweli. Hapana, kuna watu watakuchukia, kuna watu wengine wataanza kukupangia mabaya namna ya kuangamiza, kuna watu wataanza kupangia mbinu mbalimbali kwa ajili ya kuangamiza. Kwa hiyo unaposimamia kweli ya neno la Mungu, sio watu wote watakubali, sio watu wote watakusapoti, kuna watu watakuchukia unapoendelea kuisema kweli ya neno la Mungu. Na siku zote mtumishi wa Mungu, popote pale unaponifuatilia, unapoamua kuishi kwenye kweli ya neno la Mungu, sio watu wote watakubali, sio watu wote watakupenda. Kuna watu watakuchukia, kuna watu watakurushia mambo mabaya sana, kuna watu watazusha mambo mbalimbali, lakini kwa hiyo unatakiwa usikate tamaa. Kwa hiyo sio watu wote watakupenda, na wewe usipindishe kweli kwa kuangalia cheo cha mtu. Watu wengi wamekuwa wakipindisha kweli kwa sababu wakiona unakuta yupo kanisani, anaona huyu bwana ni mtu mkubwa hapa kanisani, kwa hiyo huyu mtu hata anatenda uovu, lakini unajua kabisa huyu mtu anatenda uovu, lakini haumkemei tu kwa sababu unaona nikimkemea bwana ataondoka, nitapoteza washirika. Hapana, unatakiwa kama ni kanisani, kemea uovu. Kama ni sehemu yote, usimwangalie position ya mtu. Wengine Mungu kawaita kwa ajili ya taifa, wengine Mungu kawaita kwa ajili ya mataifa. Kwa hiyo usiogope kuogopa kusema kwa ajili ya mataifa, usiogope kutamka kwa ajili ya taifa. Mungu kama kakupa ujumbe wa taifa, tamka, usiogope. Mungu kama kakupa maelekezo kwa ajili ya taifa, tamka, usiogope katika jina la Yesu Kristo. Ukisoma Biblia tunataka tukamwone mtu mmoja, Yohana. Yohana aliwahi kusema kweli na ile kweli iligharimu maisha yake. Ukisoma katika kitabu cha Marko 6 mstari wa 14 na kuendelea, neno la Mungu lasema, naye mfalme Herode akasikia habari. Marko 6 mstari wa 14 na kuendelea. Naye mfalme Herode akasikia habari, kwa maana jina lake lilikuwa kutangaa, akasema, Yohana Mbatizaji amefufuka katika wafu, na kwa hiyo nguvu hizi zinatenda kazi ndani yake. Wengine walisema ni Eliya, wengine walisema huyu ni nabii au ni kama mmoja wa manabii. Lakini Herode aliposikia alisema, Yohana niliyemkata kichwa amefufuka. Kwa maana Herode mwenyewe alikuwa ametuma watu, akamkamata Yohana akamfunga gerezani kwa ajili ya Herodia mkewe Filipo ndugu yake, kwa kuwa amemoa. Kwa sababu Yohana, hii ndo sababu ambayo ilisababisha Yohana kuuliwa. Kwa sababu Yohana alimwambia Herode, si halali kwako kuwa na mke wa nduguyo. Umeona sasa, Yohana anasema kweli. Na ukiendelea vizuri unaona ile kweli alivyosema, akakemea uovu, akaanza kutafutwa ili aangamizwe. Kwa hiyo hata na wewe mtumishi wa Mungu, unapokemea uovu kanisani, kuna watu watakuchukia. Unapokemea uovu, matendo yasiyofaa, kuna watu watakuchukia. Tunaona hapa Yohana anamwambia, ni kiongozi kabisa mkubwa kabisa, anamwambia Bwana, ulichokifanya sio vizuri, kulala na mke wa ndugu yako, kumwoa mke wa ndugu yako sio vizuri kabisa. Lakini unashangaa neno tu alivyolisema, tayari kuna kitu tayari alivyosema kweli, kuna wakaanza kumpangia mission ya kumuua. Kwa hiyo hata wewe mtumishi wa Mungu, popote pale unapofuatilia mafundisho haya, unapoamua kusimama kwenye kweli ya neno la Mungu, kweli inaweza kagharimu pia maisha yako. Kwa hiyo usiogope kabisa. Pointi nyingine nimeandika, nimesema ukisimamia ukweli sio kila mtu atakupenda. Ukisimamia ukweli sio kila mtu atakupenda. Unaposimamia kweli, kuna watu watakutafuta na kukuangamiza ili wakuangamize. Kuna watu watakutafuta ili wakuangamize. Kwa hiyo unaposimamia kweli siku zote, yani kuna watu watakutafuta kuangamize. Kwa hiyo hiyo kweli siku zote unaposimamia kweli, sio wote watakupenda. Kuna watu watakuchukia tu. Ndio maana ukisoma katika kitabu cha Yohana 17 mstari wa 14, neno la Mungu lasema, mimi nimewapa neno lako na ulimwengu umewachukia, kwa kuwa wao sio ulimwengu kama mimi nisivyo wa ulimwengu. Umeona sasa, ni maneno ya Yesu Kristo. Watu hawezi kuikubali huduma yako kwa sababu huduma yako sio ulimwengu huu. Watu hawezi kukubali mission iliyoko ndani mwako ambayo umetumwa. Kwa sababu gani? Hiyo mission imetoka mbinguni. Yani hiyo package watu hawawezi kuikubali kirahisi kwa sababu yani wewe sio ulimwengu huu. Hata ni maneno ya Yesu Kristo alikuwa anasema, mimi nimewapa neno lako na ulimwengu umewachukia, kwa kuwa wao sio ulimwengu huu kama mimi nisivyo ulimwengu. Kwa hiyo hata wewe kuna watu watakuchukia unapoamua kuishi kwenye maono yako, kuna watu watakuchukia. Pia pointi nyingine nimesema, usilazimishe kuwa sawa na wengine. Usilazimishe kuwa sawa na wengine.
Mnaweza mkaitwa kwenye wote wahubiri, lakini kila mmoja kaitwa kwa nafasi yake. Kwa usilazimishe kuwa sawa na wengine. Watu wengi unakuta kwenye huduma zao wanalazimisha kutembea kama mwingine anavyotembea. Watu wengi wanalazimisha kwenye huduma zao kufanya eti nataka nifanye kwa kama nabii fulani anavyofanya na mimi nataka nifanye kama yeye anavyofanya. Hapana. Na mwingine anasema kama mhubiri fulani, mwalimu fulani au mtume anavyofanya na mimi nataka nifanye kwa sababu na mimi ni mtume. Hapana. Usilazimishe kuwa sawa na wengine. Kila mmoja ana namna yake. Mungu mwenyewe ametumba kwa namna tofauti. Kila mmoja ana fingerprint ambayo iko unique. Kwa hiyo hata na wewe ndugu mtazamaji, kama una fingerprint ambayo iko unique na mwenzako haifanani, kwa hiyo maana yake hata maono yako, wito wako, una wito wa kipekee, una kitu cha kipekee. Ishi huduma yako, itoe, kwa sababu yani Roho wa Bwana katoa, kila mmoja kampa kazi yake. Wewe umepewa kazi yako sio sawa na mwingine. Kwa hiyo usilazimishe kutembea kwenye njia mwingine. Nimeweka note, nimesema kila mtu Mungu kamuita kwa namna yake. Usilazimishe kutembea kwenye njia ya mwenzako. Kila mtu Mungu kamuita kwa namna yake. Kwa hiyo usilazimishe kutembea kwenye njia ya mwingine. Eti kwa sababu mtu fulani anafanya hivi, basi ngoja na mimi nifanye hivi. Hapana, usilazimishe kutembea kwenye njia ya mtu mwingine. Na kitu kinginecho, usilazimishe kukubalika. Yaani watu wengi sana wanajikuta wanalazimisha watu hawakubali. Hapana, sio kila mmoja atakubali. Kuna watu watakuchukia, kuna watu watakwambia mabaya. Kwa usilazimishe watu wakukubali. Usilazimishe, mimi nataka kukubalika eti kwa sababu nafanya hivi watu watanikubali wote. Hapana, usilazimishe watu wakukubali. Hapana, wewe watu hawezi kukubali kwa sababu kuna vitu ambavyo umebeba viko unique. Usiishi maisha kukopi na kupesti. Kukopi na kupesti siku zote kunaua vipawa, kunaua maono ya watu. Kwa usiishi maisha ya kukopi na kupesti. Mungu akubariki sana na kupenda. Amen.